Karibu sana Uhondo TV kwenye Uhondo Magazetini siku hii ya leo. Kama kawaida, mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Jukumu letu ni kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea sehemu mbalimbali, na karibu ni kujuza yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo, Jumatatu ya tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2020. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye limeandika jela miaka 2 kwa kumtukana mama yake matusi ya nguoni. Ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Nipashe. Mbivu mbichi wagombea CCM kesho, imeandika hivi pia gazeti la Nipashe. Ni baada ya mchujo unaoanza leo, washindi waonywa kushangilia, Shein ataja sifa Zanzibar. Habari inaendelea ukurasa wa pili. Mtiania uraisi Chadema arejesha fomu kwa bajaji, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mwadui aichongea Mtibwa kwa Yanga, ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 23 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikiachana na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, nikikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika mjomba baba wadogo watajwa mimba za mabinti, bilioni 20 zalipwa madeni ya korosho. Ukurasa wa pili utapata habari kwa undani zaidi. Wanaotaka ubunge CCM kuchujwa leo, ukurasa wa 3 utapata habari kwa undani zaidi. Dr. Mwinyi sitabagua wa Zanzibar, imeandika hivi pia ukurasa wa pili, habari hii utaipata kwa undani zaidi. Pinda afunguka mchujo urais ni ukurasa wa 7, habari hii utaipata kwa undani zaidi. Nikikamata gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu lenye limeandika wagombea CCM watakiwa kujiandaa kisaikolojia, kura za maoni za ubunge kupigwa leo, CCM yaonya wagombea wanyata kwa kupiga kura usiku wa manane, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Dr. Mwinyi tunataka ushindi usio na malalamiko, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu, ikiwa leo ni Jumatatu tulivu kabisa ya tarehe 20 mwezi wa 7. Nikikamata gazeti la Mwananchi limeandika MBOWE MSIGWA WAUTOSA URAIS, wakacha kuchukua fomu makada 7 wachukua wazirejesha, Chadema njia nyembamba kwa wahamiaji kutoka vyama vingine, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Shein awapigia debe vijana kura za maoni, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi. Kuelekea uchaguzi mkuu 2020, nani ni nani uchaguzi wa uraisi muungano, habari hii utaipata kwa undani zaidi katika ukurasa wa 9. Nikiachana na gazeti la Mwananchi, nikikamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku lenye limeandika ni kufa na kupona kura za maoni, polisi wajipanga kiakili kimwili uchaguzi mkuu 2020, serikali yatoa bilioni 2 kulipa madeni ya korosho, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Maambukizi ya COVID-19 duniani ya paa, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. TAKUKURU Geita waokoa mamilioni ya fedha, ukurasa wa 3, habari utaipata kwa undani zaidi. RC Songwe achapa wanafunzi viboko kwa kuchoma shule, habari hii pia utaipata katika gazeti hili la Majira. Nikikamata gazeti la Uhuru ukweli daima lenye limeandika Dr. Mwinyi gumzo Pemba, wagombea watakaokiuka kanuni CCM kuondolewa, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Viongozi wa dini waonywa kujihusisha na siasa, serikali yatoa shilingi bilioni 20 kulipa madeni ya korosho, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Mchujo wa kwanza kwa wanaotaka ubunge leo, ni habari ambayo pia inapatikana katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Polisi watoa angalizo matukio ya moto da, ni habari ambayo inapatikana pia katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Nikikamata gazeti la Jamvi la Habari lenye limeandika mapokezi ya Unguja na Pemba ni ushindi Dr. Mwinyi. TAKUKURU Singida yaokoa milioni 136.1 kwa miezi 8, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 7. Serikali haijaridhishwa na hali ya kitakwimu nchini, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Nikitamatisha na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye imeandika Simba Sport Club Yanga yafumua usajili, shughuli ndo inaanza upya, panga kufyeka mastaa kibao.
Du, huyu Boko balaa, imeandika hivi pia gazeti la Mwanaspoti. Striker Gor Mahia anukia bongo ni habari ambayo inapatikana pia katika gazeti hili la Mwanaspoti. Simba ya Mbelgiji imegota hapa tu ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Mwanaspoti, gazeti ambalo huandika habari nyingi za kimichezo. Gulio huyu Morrison kwangu angenikoma ni habari ambayo inapatikana pia katika gazeti hili la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti ndilo ambalo nifikisha tamati katika usomaji wa habari za magazeti siku hii ya leo. Mimi naitwa Fadhili Komba. Kitu cha kufanya ni kuendelea kufuatilia Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare. Lakini pia unaweza kutufuatilia katika platform mbalimbali. Ingia Instagram, andika Uhondo TV underscore online, Facebook, Twitter kwa jina moja tu la Uhondo TV. Uhondo.